Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe, na hii ni taarifa kuhusiana na kauli ya Tundu Lissu juu ya madai ambayo yalikuwa yakisambaa mitandaoni yakisema ya kwamba zimekuwa zikidai kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeagiza Tundu Lissu alipwe stahiki zake zote baada ya uhakiki ambao umefanyika na kuonekana ya kwamba anastahili kulipwa yeye pamoja na watumishi wengine 394 wa bunge ambao watalipwa haki zao. Na hii ni baada ya mbunge huyo kusimamishiwa mshahara wake pamoja na stahiki zake nyingine kwa madai ya utoro bungeni na baadaye kuvuliwa ubunge. Lakini baada ya ujumbe huo kuendelea kusambaa, Tundu Lissu ameandika kwenye Twitter yake akisema kwamba taarifa hiyo haina ukweli wowote, na amesema amefikia hatua ya kusema kauli hiyo kutokana na mazungumzo ambayo ameyafanya na kiongozi mwandamizi katika Wizara ya Fedha. Tunaendelea kufanya jitihada za kuwapata watu kutoka Wizara ya Fedha ili tuweze kusikia kauli yao kuhusiana na hili ambalo linaendelea mitandaoni, kama kuna uwepo wote wa agizo ama taarifa za wao kuwa na mchakato wa kumlipa Tundu Lissu stahiki zao.